Platform Show. Platform Show.
Na yani kila mtu anafikiria ya kwake, anafikiria ya kwake. Mmoja anaona huyu ndo alaumiwe, huyu mwingine anaona ndo alaumiwe, lakini kati ya watu wote hakuna anayejua yupi mkweli, yupi kakosea, yupi yupo sahihi, yupi yuko kwenye kosa, yeah. Kwa sababu mi mwenyewe nimedhalilika, mi mwenyewe nafikiri mi mwenyewe nina familia na you never know when unaweza kukuta nina mtoto au watoto. Yani siwezi nikapenda eti watu wanione, mfano wazazi nini, inakuwa ni kitu ambacho kila mtu kwanza anapaswa kujifikiri, sababu sisi nafikiri watu ambao tupo hapa live, kila mtu ana akili timamu, yani wanakwambia don't judge a book by its cover. Yani sio ukaona cover ya kitabu ukajaji wakati hujasoma vitu ambavyo viko pale ndani. Yani ni hivi, kuna watu wanajifikiri oh, huyu atakuwa yeye ndo amevuja, no, amevujisha, sorry, wenda labda Kiswahili kigumu kidogo. Kuna mtu anajiuliza labda huyu ndo amevujisha hiyo video au alitaka au alifanya nini, but ukijiuliza hivyo jiulize, je, angekuwa yeye ndo amevujisha au yeye ndo alipenda na sura yake angeonyesha na sura yake? Hilo ndo swali, kwa sababu kama ni mtu anafanya hivyo anaficha sura yake, anaficha sura yake, lakini kwa sababu moja, unajua ni inakuwa ni kosa, na hakuna mtu anaweza kufanya kitu cha hivyo, hakuna, yani hakuna mtu wa akili timamu anaweza kufanya kitu cha hivyo. Na kingine maybe GIGY Money, AMBER LULU, sina problem nao, sina nini, sina ugomvi nao, ni marafiki. Sasa why should I do such thing like that, eh? Yani hicho ni kitu ambacho it's something that is possible that I cannot do, you know, and ni kitu ambacho GIGY Money ni mwanamke kama mama yangu, ni mwanamke kama dada yangu, unaona, ni mwanamke kama shangazi yangu, ana watoto si, yani hata kama ningekuwa na ugomvi naye siwezi kufanya kitu kama hicho, unaelewa, siwezi kufanya kitu kama hicho, unaona. Alafu video yenyewe ni ya mwaka yani mwaka jana I think, I don't know, ila mimi kiufupi niliona mtu anani text Instagram. Alivyoni text Instagram mtu akanambia, ah, Chuma vipi? Nikasema fresh. Eti oh, hey, close the door. Hey, can you close the door? Yani kiufupi ni hivi, kuna mtu mimi kabla ya hayo, kabla yote hayajatokea, kuna mtu mimi alini DM, alinitafuta Instagram akaniandikia, Chuma bosi vipi? Ah, nikamwambia poa. Nikamuuliza nani au nikusaidie nini? Akanambia oh, sijui wewe si unajiita bosi, leo umeakanyaga. I don't know, umeakanyaga. Nikajiuliza nimekanyaga maji, nimekanyaga nini? Unaona? Ah, nikasema kwa nini unasema? Akaniambia, akanitumia screenshot akaniuliza, do you know about this video? And nikamuuliza, where did you find this video? Akanambia there is no need to know that, or there is no need to tell you about where maybe I found it. Unaona? Ah, alivyoniambia oh, haina haja ya kujua video nimeitoa wapi nini. Akamaliza kama muda kama wa dakika 30 hajaniandikia. Baadaye nikaona narudi, akaniandikia akanambia nataka unitumie pesa. Alivyoniambia akanambia milioni 40, yani 40 milioni, yani 40,000 million, 40 milioni ya milioni 40 inakuwa around 15,000 USD, US dollars. Yani akanambia nimpe milioni 40 eti afute, eti hawezi kuvujisha nini. Ah, Mimi nikamwambia mwanzo, nikamwambia kweli, nikamwambia ili mimi labda nimjue, labda niweze hata kumkamata. Nikamwambia basi niambie uko wapi tuonane, ili nikupe pesa na wewe nihakikishe umefuta hiyo video, labda uisambazi. Yani hapo ilikuwa before yani kabla haijavuja. Yule mtu akanambia no, kuonana haiwezekani, wewe hela nitumie kwenye M-Pesa sijui nini, unaona. Mimi alivyoniambia hivyo, akanambia pesa nitumie kwenye M-Pesa. Nikamwambia kwa sababu najua kila mtu lazima ashtuke, unaona video, unaona sura yangu, unaona nini. Sawa, kila mtu anafanyaga mapenzi, sikatai, kila mtu anafanyaga mapenzi, lakini ile kwenda hadharani inakuwa sio kitendo kizuri, watoto wanaona, ni inakuwa yani sio kitu kizuri kiufupi, unaelewa. Mimi mwenyewe sikufurahia wala sikupenda, unaona. Nikamwambia mimi kwanza, nikakuwa na wasiwasi, nikampigia pigia pale Instagram, nikaongea naye. Nilivyoongea naye nikamwambia kaka, sina hiyo hela kwa muda huu. Akanambia basi una ngapi? Mimi nikamwambia nina milioni kama, nikamwambia kama 10 kwanza. Akanambia haiwezekani, kama vipi? Baadaye akakata. Mimi nikamtafuta, yes anaringa, unajua nitamtafuta. Baadaye mimi ndo nikampigia tena nikamwambia basi na milioni 25. Akanambia, nikamuuliza sasa milioni 25 yote kwenye M-Pesa inaingia? Akanambia ndiyo inaingia, mwisho milioni mwanzo aliniambia laini moja huwezi kuzidisha milioni 5. Nikamwambia hauna basi benki account, sababu mtu akiwa na bank account unaweza ukamtumia alafu ukamkamata, ukienda kwa ile benki wakajua nane anatumia hii benki, unaelewa? Haya, sasa kiufupi, unasikia? Kiufupi yani ilikuwa kama hivyo. Nikamwambia, nilivyomwambia akaniambia sawa basi anza utume milioni 5 kwa hii line. Akanitumia namba. Yani hicho kitu sikupenda. Kwanza unajua kitu kinapotokea, you have to relax first and to think what to do. Eh? Unaona? You have to relax and think twice. Think twice. Kwa sababu unajua kitu cha hivi kikitokea, kuna mtu anaweza kujiumiza, kuna mtu anaweza kukata tamaa, kuna mtu anaweza akajinyonga, you know. Unaona? Lakini watu wakanambia Chuma, just relax, unaona? Alafu unajua kuna washauri wanakushauri sasa nini, imekuwaje au relax, fikiria nini ufanye. Mimi nikawaza, nikasema je, ni posti message huyo mtu alikuwa ananitumia na namba yake niweke pale atafutwe, au niende polisi nimshtaki, nifanye aje? Lakini nikasema sio mbaya, nikaripoti polisi. Yani ilikuwa wakati mimi namtumia hela nilimtumia kama mara nafikiri ile milioni 25 nilisema sikumtumia yote, nilimtumia kama 15 kwenye line hizo tatu, kama 15 moja tano, sababu M-Pesa huwezi kuzidisha milioni 5. Nikamtumia, nikamtumia, nikamtumia. Nilipomtumia nashangaa mpaka ananiambia tuma mpaka ueneze sijui, akipokea hizi anabadilika. Tuma mpaka ueneze milioni 40. Mimi mwenyewe nikakasirika, nikamwambia hiyo hela sina. Akakata. Muda kidogo mimi nasikia watu wananipigia, oh, tumekuona kwa Mange. Nikajiuliza, who is this Mange? Mange Kimambi ni nani? Nikajiuliza, oh, Mange Kimambi ni nini? Sijui. Wakanambia mambo mengi, Mtanzania anaishi Marekani nini. Nikamwambia sasa kwa nini adhalilishe watu namna hivi? Unaona? Nikasema Mange, oh, huyo Mange nini ameshindikana. Nikasema hamna. Nikasema kwa sababu hapo yani baada mimi kuona ile video imevuja, yule mtu mimi alinipata namba yake ya WhatsApp, tukachat kwanza WhatsApp, tukapigiania nini na nini, unaona? Yani kitu kama hicho. Na kuna muda hata mimi nilimpigia video call ili nimwambie bana na kutumia hela lakini nikupigie video call hata nikuone, nione kama wewe sio mtu mbaya au nini. Akapokea video call. Sasa mimi nikawahi nikampiga screenshot. Unaona? Ina maana huyo ni ushahidi, unaona? Ni proof evidence ambazo mimi hata sehemu yoyote naweza nikaonyeshe bana, unaona hivi na hivi hivi na hivi.
Unaona, na baadaye nitaposti hizo kila kitu mtaona. Baadaye nitaweka kwenye posti ili hata mtu ambaye hayupo live, hayuko anafuatilia, ili na yeye baadaye aweze kuona. Lakini jamani, tuwe kama unajua wanakwambia kwenye chini ya jua anything can happen to you. Na Waswahili wanasema usimcheke mtu ambaye kaliwa na mamba kabla na wewe haujavuka mto, kwa sababu ni kama vile huwezi kumcheka mtu ambaye amekufa au hata kama alikuwa adui yako eti, kwa sababu na unajua unaweza kufa. Hakuna mtu ambaye hafanyagi mapenzi, sawa? Na you never know, wewe unaweza kuwa unafanya mapenzi, labda mtu akaja kuchungulia dirishani, mfano akarekodi, akaenda kuvujisha, mfano. Unaona wangapi wanavujishwaga bila kujua nini na nini. Kwa sababu kitu nachoamini, hakuna mtu anaweza kupenda kujivujisha na sura yake. Mfano GIGY Money hawezi kujivujisha, hawezi kupenda, na Amber Lulu wale kwanza watoto wapole, maskini ya Mungu, hawana shida, unaona. Sasa tuache na hivyo, ina maana sote tumedhalilika, sio wale tu. Anyway, nimekatikiza neno. Mimi nilikuwa nasema kuhusu Mange Kimambi, unaona. Mange Kimambi hajashindikana. Sema labda kuna watu ambao hawajaamua kumfungulia mashtaka, kumfungulia kesi. Kwa sababu gani? Kuwa Marekani, kuwa Ulaya, that's nothing. Unaona? Yaani hiyo haijalishi nini, ukiwa sehemu pote kuna Interpol, kuna FBI, kuna CIA, yani kuna mtu akifanya uhalifu na unajua ule ni zaidi ya uhalifu. Hivi niwaulize, Mange Kimambi anamzidi cheo nani au akina Ronaldinho, mbona walifungwaga? Anamzidi cheo R. Kelly. R. Kelly ni msanii wa dunia, kila mtu anamjua, mbona yupo jela? Yupo jela tena kwa kesi ya miaka ya zamani sana, unanielewa? Ina maana kiufupi, Mange Kimambi akipata mtu vizuri wa kumfungulia mashtaka Marekani, lile kosa dunia nzima hakuna sehemu ambapo wanaruhusu eti umdhalilishe mtu. Ile ni sex tape. Ile ni sex tape. Hata wacheza mpira unasikiaga huwa wanafungwa wacheza mpira, unaelewa, huwa wanafungwa huenda labda wamevujisha au wamemtishia mwanamke, oh nitakuvujisha nini na nini. Hata kimaneno unajua ukimtishia mtu nitakuvujisha, ile ni kosa kubwa. Sasa yani kwa sababu mimi niliulizia Mange Kimambi, nauliza huyu Mange Kimambi sasa ni nani? Kama mbona mimi simjui, sina bifu nayo. Kanambia oh sijui Mange pale, yeye anatafuta hela kuingia kwenye app yake unalipia. Nikasema sasa kutafuta hela, kwa nini yeye asicheze X mwenyewe? Kwani yeye hana viungo, hana nini viungo vya mwili labda aende na yeye labda, kwa sababu ukitafuta hela kwa njia hiyo angefungua site ya kucheza video hizo, yeye ndo akawa ana act, lakini sio kusema angekuwa anachukua za wengine anawadhalilisha. Ile ndo maana kiufupi, yule akifuatiliwa yule anaweza Mange Kimambi akaadhibiwa kwa sababu anyway, tuachane na Mange kwanza, turudi upande wangu. Mimi kivyangu leo nimefanya hii live ili nijitetee. Najua kuna wengine hawaelewi, lakini kabla hujaelewa jiulize, je, Chuma huyu mwanaume ingekuwa ni yeye amevujisha au ingekuwa ni yeye amemtumia mtu ufanye hivi, angeweka na sura yake? Na afu jiulize, Chuma hana wazazi? Hivi kama mama yangu mzazi akiona hivyo inakuwaje? Kama na mtoto wa kiume au wa kike akiona hivyo inakuwaje? Kama na madada, kwani mimi sidhaliliki? Au unajua mimi labda nafanya kazi gani au cheo changu labda kama, au unajua ukipita sehemu, anyway, unajua ndio maana waliziita sehemu za siri. Ukishajua kama sehemu ni za siri alafu zimeenda hadharani na sura yangu, lazima ujue na mimi nadhalilika. Sasa kiufupi mimi sijahusika kuvujisha. Sema laiti mngejua kama mimi mwenyewe nimepigwa hela ndefu kabla hiyo video haijavuja. Nina imani kuna watu wangeshirikiana na mimi kuniambia ibana, tushirikiane, labda yule mtu alovujisha tumfuatilie akamatwe hivyo. Au kuna wengine huenda labda wangenifariji bana, pole aliyokukuta. Kwani mimi sijadhalilika? Hilo ndio swali liko hapo. Mimi sijadhalilika. Yaani nimeuliza swali, ingekuwa ni mimi nimeivujisha, ingekuwa ni mimi nilioivujisha pale, si ningefunika sura yangu nikaificha?
Hicho ndo kitu ambacho niko najiuliza. Lakini tusiseme oh sijui hivi na hivi, oh namna. Unaona? Hamna. Unanielewa? Ila kiukweli mimi nilimaliza siku 2 bila kula. Unanielewa? Siku hizo 2 bila kula. Kwa sababu gani? Stress. Unanielewa? Unajiuliza nitapita wapi? Sura yangu nitaiweka wapi? Unanielewa? Kesho yani watoto wetu watakuwa wakikuwa wanaona nimeona dude la baba. Kwani mimi nitajisikiaje? Ndio maana sasa hapo tusiwe Waswahili sana wa kuongea ongea. Mimi najua usiangalie sana vitu ambavyo watu wa social media wanaposti. Mtu wa social media anaweza, mtu ambaye ana TV online au nini, wao wale wanafanya biashara, wanataka watu wengi waangalie walipo nini na nini, unanielewa? Kuna mtu pale anaweza, sauti yangu si ndio hii, si mnaniona? Lakini mimi nisikufiche, kwa sababu ya watu kutafuta faida zao, wanaweza katafuta mtu wakamwambia tu, wakavujisha sauti, akajifanya kama ni mimi, unanielewa? Au akajifanya rafiki yangu, akajifanya natoa ushahidi, mfano oh, hivi na hivi hivi na hivi. Lakini kama umeona kitu yani sikiliza, wangapi wanaendaga mitandaoni wanasema oh, mimi ni baba yake na fulani, huyu yule ni mtoto wangu alipoteaga, oh nini. Unashangaa mwisho wa siku unakuta sio ukweli. Mfano hayo hayatokeagi. Wangapi wanaendaga wanasema oh, yule ni mkubwa wangu, unaona, yule ni mdogo wangu, unakuta sio kweli mitandaoni hapo. Kuna mwingine atakwambia ni mdogo wake ya Yesu, unanielewa? Sasa kiufupi, kitu cha kwanza mimi nawashauri, tunaongea hapa kama wandugu nini, tusio tunapenda kuongea sana, kwa sababu kitu kinapotokea, umemuona Simba amefungwa goli 5 na Yanga, wewe umemweka bango kafungwa goli 5. Je, wewe akikutokea na wewe kesho kafungwa 5, wakuweke bango? Hapana. Unajua ni mchezo, kuna kushinda, kuna kufungwa, unaelewa? Na unajua mko kwenye ni life, ni maisha, unaona? Sasa ukishajua na maisha kuishi duniani kuna kupata matatizo. Usione mwenzako kapata tatizo, kuna wengine wanaenda wanamcheka Gigi, wanafanya nini? Hapana, mwacheni. Kwani yeye alipenda? Kwani alitaka? Au kwa nini mwingine mniseme mimi nilipenda, nilitaka? No, relax. Ukini DM ukiniandikia mimi niambie, e bana, ndugu yangu pole, ndugu yangu hivi. Usijifikirie kama mimi ndo nilivujisha. Usijifikirie kama mimi ndo nilivujisha. Hicho kitu mimi nabaki narudia maneno kwa sababu najua kuna watu ambao nilikuwa wakati naanza kuongea haya walikuwa hawajaingia online, labda hivi ndo wameingia online, wasikilize. Mimi nimewarudia, nimewaambia, najua naweza nikajitetea sana, naweza hata nikalia sana, lakini mwanaume analilia kindani ndani. Unanielewa? Mimi ni chuma, lakini sio kusema eti nina moyo wa chuma na moyo wa nyama naumia. Wewe unafikiri nitaona mambo ya vile eti nifurahie? Nani anaweza kufurahia? Ila wanaume hatupendi kuongea sana. Ndio maana nilivyoona vile nilirelax, sikuposti kitu hata kimoja. Ila leo nikapenda niseme ngoja niingie live. Nikishaingia live niongee, na baadaye nikimaliza nitapost hizo screenshot za huyo mtu ambaye aliniibia pesa kwa njia ya kunitishia, ataposti hizo video. Na kingine, unajua kitu kinapotokea kimeshatokea. Kitu kikishatokea kimeshatokea. Angalia tunafanya nini. Unanielewa? Hivi wanasema no one is perfect. Hakuna, kwa Kifaransa anasema hakuna mtu ambaye yuko parfait, eh? Aucune personne est parfaite. Kila mtu ana madhaifu yake, hakuna alokamilika. Leo ukimcheka Gigi, ukimcheka Amber, yanaweza kutokea wawe kutokea mdogo wako au mtoto wako. Nimerudia neno, jiulizeni, huyu mkaka angekuwa yeye ndo amevujisha hizi au angekuwa yeye ndo angempa Mange Kimambi? Ndio swali hilo. Angekuwa yeye ndo angempa Mange Kimambi, angempa kabisa na sura yake ikiwemo? Je, na yeye angependa dhalilike? Hilo ndo swali. Jiulize, huyu kijana hana wazazi, hana wadogo zake, hana wadada ambao wakiona yale mambo inakuwa ni fedheha? Hilo ndo swali. Mimi Mimi Watanzania ni watu niliona wana upendo, ndio. Kipindi nilikuwa Tanzania tuliishi nao vizuri. Ni watu ambao ukiwa na tatizo kiukweli hawana ubaguzi, ni nchi ya amani. Ukikaa pale mtu atakusikia, we ni mgeni, cha kwanza atakusogelea, mambo vipi kaka, fresh, Tanzania unaonaje, safi. Ukiwa na tatizo haki ya Mungu atakusaidia. Unanielewa? Sasa hivi nilivyokuja watu wakanipokea vizuri wakati nilikuwa huko Tanzania, na nisikufiche kweli, GIGY Money Amber Lulu waliwahi kunisaidia, tulikuwa marafiki, kunisaidia. Unajua kusaidia mtu sio lazima umpe pesa, unaweza kumsaidia mengine mambo mengi tu, unanielewa? Sasa kwa nini niwafanyie hivyo? Kwa nini nijichafue? Cha kwanza nionyeshe sura yangu, na kwa nini nijiharibie? Sasa ina maana kujiharibia nini? Ina maana nakuwa nimejiharibia eti wao nisirudie Tanzania. So, Tanzania ni nchi kila raia naipenda, wazungu, wahindi, kila mtu, kwa sababu ni nchi ya amani, nchi ya upendo, wanapendana. Sasa hakuna mtu anaweza akafanya vitu vya vile, ndugu yangu. Hicho ni kitu cha kwanza. Unaona? Hakuna mtu anaweza akafanya kitu kama kile. Yaani mimi nimeuliza, je, ningekubali na sura yangu ikaonekana kwenye video hizo, ingekuwa mimi ndio nimevujisha? Unaona? Na kingine, msiwe mnawasikiliza sana watu wa vyombo vya habari. Kuna vingine tunakuta mtu anaingia mtandaoni hana hata kibali cha kufanya ile TV yake. Unanielewa? Unashangaa tu anaenda kuposti. Unashangaa. Unajua kuna nchi nyingi zingine huwezi kufanya TV hata ya online kama huna kibali, kama hujasajili wapi BRELA, kama hulipii kodi serikalini. Na kuna sehemu kusema uposti mtu wanakwambia hivi, una uthibitisho kama hicho kitu yeye ndo alikifanya. Huwezi kwenda kuposti fulani kaua wakati huna uthibitisho. Ndio maana kuna polisi, kuna mahakama. Hata mahakamani mtu ambapo akikutwa hana hatia wanamwambiaga zaminiwa, upelelezi, uchunguzi unaendelea. Lakini nyie ndugu zanguni mnataka muni nini, naweza nikasemaje, munichukulie, yani munikubalishe kosa ionekane kama mimi ndo mwenye kosa hivi. Ngoja afu mnaponifurahisha ni wapi? GIGY Money Amber Lulu umeshamsikia na nisema vibaya eti oh Chuma ndo kavujisha. Ye mwenyewe pale nina imani anajua kama sio mimi nilivujisha. Ye mwenyewe pale najua alikaa chini akajiuliza, Chuma angevujisha kweli angeweka na sura yake pale pale? Najua ndo maana hata GIGY Money na Amber Lulu hakunisema vibaya au nini, hamna, kwa sababu ye mwenyewe ni binadamu, alijifikiria, najua alijifikiria, kwanza hii video ni ya zamani, pili mbona Chuma hatuna tatizo naye sisi, sio labda boyfriend girlfriend, labda niseme wife husband, wale ambao labda wamegombana nini afu vikavujishwa hivi. Hapana, ndio ye mwenyewe pale anajua, anajiuliza, Chuma angeposti, ingekuwa Chuma ndo amevujisha hivi vitu, na yeye angekubali sura yake ionekane, na yeye angekubali kudhalilika? Unanielewa? Lakini nashangaa mashabiki tu ndio wanasema oh, ni hivi na hivi. Sawa, nisiseme mashabiki wote, kuna wengine wanaelewa kabisa. Unaona, kitu kama hichi, mtu ambaye amesoma sheria akiangalia kitu anaweza akasema sawa, mimi naweza nikakutwa na kosa fulani au fulani akakutwa na kosa fulani, unanielewa? Lakini kwenye neno la kuvujisha akiangalia hajahusika kuhusiana kuvuja, kwa sababu angekuwa amevujisha sura yake asingeonyesha, angefunika na kidude hivi na emoji na nini, angefunika. Unasikia? Yaani hapo nafikiri kila mtu ameshanielewa, ameshanisikia. Kwa hiyo tuache kusema sana. Na kitu kingine nawapa ushauri, na ukitaka kujua labda kitu ambacho ukijui, yeah, ndio hivyo sasa nilikuwa naongea. Yeah.
Platform Show. Platform Show.